Kwa mara nyingine tena nipende kumshukuru sana Mheshimiwa kaka yangu Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, kwa kunialika kufanya ziara hapa nchini Burundi. Nikushukuru pia kwa makaribisho mazuri tuliyoyapata mimi pamoja na ujumbe wangu. Kama nilivyosema awali kwamba tumepokewa na watu wengi na usoni unaweza kusoma bashasha na mapenzi walionayo kwa ugeni huu uliowajia. Tunasema asanteni sana. Ndugu wanahabari, nimekuja Burundi kwa sababu kubwa nne. Kwanza, kujitambulisha kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kama mnavyofahamu, ukiwa mgeni kwenye mtaa au ukiwa mpangaji mpya kwenye nyumba lazima ujitambulishe kwa wenzio. Kwa nami ni mgeni katika region ya Afrika Mashariki, napita kujitambulisha kwa wenzangu. Lakini pili, nimekuja Burundi kutoa shukrani kwa kushiriki nasi kwenye kipindi cha msiba mkubwa uliotupata Watanzania wa kuondokewa na mpendwa wetu Dr. Magufuli. Burundi ilishiriki vyema kwenye mazishi ya kitaifa, iliwakilishwa na makamu wa rais Mheshimiwa Prosper Bazombanza. Mlitufariji sana na tunawashukuru sana. Na kuna msemo wa Kiswahili tunasema, akufaaye kwa dhiki ndiye wako rafiki. Kwa nanyi mlikuwa nasi kwenye dhiki, tunajua Burundi ni marafiki zetu wakubwa. Tatu, nimekuja Burundi kuwapongeza. Tarehe mosi Julai mwaka huu mlisherehekea miaka 59 ya uhuru. Kaka yangu Rais Ndayishimiye alinialika kuhudhuria sherehe hizo. Hata hivyo, kutokana na mambo mengine makubwa ya kitaifa sikuweza kuhudhuria, lakini nilimtuma Waziri Mkuu wa Tanzania, nadhani naye aliniwakilisha vyema. Hongereni sana ndugu zetu na rafiki zetu Burundi kwa miaka hiyo ya uhuru wa Burundi. Sababu ya nne ambayo pengine ni muhimu zaidi ni kwamba nimekuja Burundi kwa lengo la kukuza na kuendeleza uhusiano mzuri wa kidugu, kirafiki na ujirani mwema uliopo kati ya mataifa yetu mawili. Kama mnavyofahamu, nchi zetu mbili zinazo uhusiano mzuri wa enzi na enzi, sio tu wa kisiasa, lakini wa kidamu wa enzi na enzi. Hivyo basi, kwa kuwa mimi ni rais mpya wa Tanzania, nimeona kuna umuhimu wa kuja Burundi kukutana na kaka yangu Mheshimiwa Ndayishimiye ili tubadilishane mawazo ya namna ya kukuza zaidi uhusiano kati ya mataifa yetu mawili. Kama mtakavyokumbuka, baada ya kaka yangu Rais Ndayishimiye kuwa rais, ziara yake ya kwanza nje ya nchi yake au nje ya taifa lake alifanya Tanzania mwezi Septemba mwaka jana, ambapo alikutana na mtangulizi wangu hayati Dr. Magufuli, na hii ni ishara kwamba nchi zetu ni marafiki na zina uhusiano mzuri. Ndugu wanahabari, kama alivyosema Mheshimiwa Ndayishimiye, muda mfupi uliopita tumefanya naye mazungumzo na mazungumzo haya yalikuwa mazuri sana. Namshukuru, mengi ameyaeleza nami mengi nimeyaeleza kwake. Kwa hiyo mimi nitaongeza maneno machache tu ya kukazia, ukiacha yale ambayo yeye alishayasema. Kwa ujumla, mazungumzo yetu yalijikita katika kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati yetu. Kama mjuavyo, katika dunia ya sasa uhusiano na ushirikiano baina ya mataifa umejikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi. Hivyo nasi tumejadili kwa kirefu swala hilo, hususan namna ya kukuza biashara na uwekezaji baina yetu. Takwimu zetu za sasa zinaonyesha kuwa biashara kati yetu imeongezeka kutoka shilingi bilioni 83.9 mwaka 2015 hadi kufikia shilingi bilioni 200.1 mwaka 2019.
Kuhusu uwekezaji, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kimesajili miradi 18 kutoka Burundi yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 209.4 ambayo imetoa ajira zipatazo 3544 kwa Watanzania, ukiwemo mradi mkubwa aliosema Mheshimiwa Ndayishimiye wa kiwanda cha mbolea unaojengwa na kampuni ya Itracom yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 180. Kwa upande wa Tanzania, hapa Burundi zipo kampuni nyingi za Tanzania ambazo zimewekeza. Baadhi ya kampuni hizo ni Azam Limited, Azania Group, Interpetrol Limited, Ndaki Contractors Company Limited, Tanzania Bile Acids Limited na benki ya CRDB. Hata hivyo, tuseme kwamba kiwango cha biashara na uwekezaji kati yetu bado ni kidogo ukilinganisha na fursa zilizopo. Fursa zipo nyingi, lakini bado hatujafanya kazi kubwa. Kwa hiyo tukizidisha biashara na uwekezaji tunakuza ukaribu na uhusiano mzuri zaidi. Hivyo basi tumekubaliana kuendelea kushirikiana kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji kwenye nchi zetu kwa kuondoa vikwazo vya kodi na visivyo vya kodi, ikiwemo kuharakisha ujenzi wa kituo cha pamoja cha huduma za mpakani kwenye mpaka wetu wa Manyovu Mugina. Tumekubaliana pia kuendelea kuwahamasisha wafanyabiashara wetu kuchangamkia fursa zilizopo kwenye nchi zetu mbili. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wafanyabiashara wa Burundi kuwekeza Tanzania kwenye sekta mbalimbali ikiwemo viwanda, kilimo, madini, utalii na nyingine nyingi. Tanzania ina mambo mengi sana. Waje, tutawapokea na watafanya biashara kama wako nyumbani. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu ni vigumu kukuza biashara na uwekezaji bila kuimarisha miundombinu ya usafiri na uchukuzi. Kwa kuzingatia hilo, mazungumzo yetu yalijikita pia katika kutafuta mbinu za kuimarisha miundombinu ya usafiri na kuboresha huduma za uchukuzi. Hivyo basi tumekubaliana kuendelea kushirikiana kujenga barabara zinazotuunganisha au zinazounganisha nchi zetu, ikiwemo barabara ya Nyakanazi, Kasulu, Manyovu, Rumonge, Gitaza. Aidha, kama mnavyofahamu, nchi zetu zimesaini makubaliano ya kujenga reli ya Uvinza, Msongati, Gitega. Hivyo tumewaelekeza mawaziri wetu wa fedha na uchukuzi kushirikiana kutafuta fedha ili kuharakisha ujenzi wa reli hiyo. Sambamba na hilo, nimemweleza Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwa upande wetu Tanzania tunaendelea na ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, ambayo na kwa sasa tunajenga kuelekea Tabora na kisha Kigoma ambako itaunganika na reli ya Uvinza Msongati Gitega. Aidha, tunafanya upanuzi wa bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na za Kigoma, Kalema, Kasanga na Kabwe kwenye ziwa Tanganyika ambazo ni kiungo muhimu cha usafiri kati ya Tanzania na Burundi. Vile vile tumeanza ukarabati wa meli ya kubeba mafuta tani 350, meli ya Sangara, pamoja na ujenzi wa meli mpya mbili, moja ya kubeba abiria 400 na mizigo tani 600 na nyingine itakuwa ya kubeba mizigo peke yake tani 2800. Nimeipongeza pia Burundi kwa kupata mkopo kutoka AfDB kwa ajili ya upanuzi wa bandari ya Bujumbura. Vile vile tumezungumzia ombi la Burundi kutaka eneo la kuhifadhi mizigo katika bandari kavu ya Kwala. Nimemwarifu Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwa tumetenga hekta 10 takriban mita za mraba 10,000 kwa ajili ya Burundi. Kilichobaki ni kwa wataalamu wa pande zetu mbili kukutana na kukamilisha taratibu zilizobaki. Hivyo basi nawakaribisha wafanyabiashara wa Burundi kuendelea kutumia bandari ya Dar es Salaam kupitisha mizigo yenu. Nafahamu kwa sasa takriban 95% ya mizigo ya Burundi inapitia Tanzania, ambapo mwaka jana Mlipitisha tani 476,809. Tunatamani kuona mizigo yote ya Burundi ikipita Tanzania, nasi tuko tayari kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji ili kazi hii ifanyike kwa haraka zaidi. Kuhusu usafiri wa anga, kama mnavyofahamu, kutokana na mlipuko wa corona, mwezi Machi mwaka huu shirika la ndege la Tanzania lilisitisha safari kati ya Tanzania na Burundi. Hata hivyo, maandalizi ya kurejesha safari yanaendelea na niko na mtu wa ATC hapa. Yanaendelea. Hivyo basi, nawaomba wananchi wa Burundi kuendelea kutumia ndege za shirika letu ambalo limeanza pia kufanya safari za kwenda China. Tumejadiliana pia kuhusu umuhimu wa kuharakisha utekelezaji wa mradi wa kuzalisha umeme megawati 80 pale Rusumo pamoja na marafiki zetu wa Rwanda. Kama mnavyofahamu, nishati ya umeme ni kichocheo muhimu cha kukuza uchumi, ikiwemo kuvutia wawekezaji. Vile vile nimeipongeza Burundi kwa kutekeleza mradi wa umeme wa Mulembwe utakaozalisha megawati 48. Lakini katika mazungumzo yetu, Mheshimiwa Rais Ndayishimiye amenihakikishia kwamba kuna vituo vingine vitatu vinaendelea kujengwa na kwa hiyo watazalisha umeme mwingi zaidi, na hasa kwa sababu wamegundua Burundi kuna chuma nyingi na uyeyushaji wa chuma inataka umeme mwingi. Kwa hiyo anaendelea kujenga vituo vingine vya umeme pamoja na ule wa kwetu tutakaozalisha katika bwawa la Nyerere ambao utazalisha megawati 2115. Tutakuwa na umeme mwingi wa ziada na tuko tayari kuuza kwa ndugu zetu wa Burundi. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, dunia hivi sasa ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo yanaongozwa na teknolojia ya habari na mawasiliano. Shughuli nyingi duniani zinafanyika kwa njia ya mtandao. Nchi za Afrika hazipaswi kuwa nyuma, ni lazima ziende sambamba na maendeleo hayo. Kwa kuzingatia hilo, kwenye mazungumzo yetu ya leo na kaka yangu Rais Ndayishimiye, tumejadiliana kuhusu namna ya kukuza ushirikiano kwenye eneo hilo. Kama mnavyofahamu, mkongo wa taifa wa mawasiliano, yani Tanzania National Fiber Broadband Backbone, umefika hadi Burundi ambapo uwezo wake ni gigabyte 100 kwa mwaka 2019. Tanzania na Burundi kupitia Burundi Backbone System tulisaini makubaliano ya kuruhusu Burundi kutumia mkongo huo. Hata hivyo, bado matumizi ni madogo, ni gigabyte 26 tu. Kwa hiyo ni 2.6 tu. Kwa hiyo tunaomba sana muweze kutumia mkongo huu kwa kurahisisha mawasiliano na teknolojia ya habari. Hivyo basi tumekubaliana kuihimiza taasisi husika za pande zote mbili kushirikiana ili kuongeza matumizi ya huduma ya mawasiliano, na endapo kuna changamoto yoyote, basi wataalamu wetu tunawataka wakae wa pande zote mbili wakutane ili kuondoa vikwazo vilivyopo. Kuhusu sekta ya madini, hili ni eneo jingine ambalo tumekubaliana kukuza ushirikiano. Kama mnavyofahamu, mataifa yetu yamebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa rasilimali au rasilimali za madini. Mathalan, Burundi ina hazina kubwa ya madini ya nickel pale Msongati, na sisi tunayo madini hayo pale Kabanga. Maeneo hayo yapo karibu, tunaweza kushirikiana katika kuyachimba na jinsi ya kuyatafutia soko na tukafaidika wote kwa pamoja. Lakini nimefurahi kusikia leo kwamba Burundi pia kuna chuma, Tanzania tuna chuma kule Mchuchuma na maeneo ya huko Liganga. Kwa hiyo nako pia tunaweza tukabadilishana uzoefu na kuona tunafanya nini. Tumekubaliana pia kushirikiana kwa kiwango kikubwa, na nimemwarifu Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kwa mwezi Januari mwaka huu Tanzania ilisaini makubaliano na kampuni hiyo ya LZ Nickel ya kuchimba hiyo nickel, na kutokana na uzoefu huo basi tutawafanya wenzetu Wizara ya Madini ya Burundi waje kujifunza ili nao wajue wanaanza na mguu gani.
Ndugu wanahabari, maeneo mengine tuliyojadili ni pamoja na kuongeza ushirikiano kwenye masuala ya ulinzi na usalama, hususan kwenye maeneo ya mipaka yetu, pamoja na kushughulika masuala ya wakimbizi, ambapo kwa sasa idadi ya wakimbizi wa Burundi waliopo Tanzania ni 140,706. Tumekubaliana pia kuimarisha ushirikiano kwenye sekta za kilimo, uvuvi, ufugaji, utalii, utunzaji maji na mazingira, sanaa, michezo na utamaduni. Na kama mlivyoshuhudia leo, baadhi ya maeneo haya mikataba yake ya ushirikiano tumesaini hivi punde. Lakini nikiri kuwa nimefurahishwa sana na kusainiwa kwa mkataba wa ushirikiano wa ufundishaji wa lugha ya Kiswahili na Kifaransa kwenye nchi zetu pamoja na masuala ya afya. Kama mnavyofahamu, lugha ni nyenzo muhimu ya kukuza ushirikiano, na kwa bahati nzuri Kiswahili na Kiingereza zote ni lugha za kitaifa au za kimataifa yetu mawili. Kwa sisi tuko tayari kuwafanya mseme Kiswahili. Na ziara yangu ijayo, Mheshimiwa Rais, utasoma hotuba yako kwa Kiswahili, kwa sababu unaongea Kiswahili kizuri sana. Ndugu zangu, kwa upande wa afya, mkataba wa ushirikiano uliosainiwa ni muhimu sana. Masuala ya afya au magonjwa hayajui mipaka. Kwa mfano, hivi sasa nchi zetu na dunia kwa ujumla inakabiliwa na ugonjwa wa korona. Ili kukabili ugonjwa huo ni lazima tushirikiane. Lakini kuhusu afya pia, napenda kutumia fursa hii kuwaarifu ndugu na marafiki zetu wa Burundi kuwa kwenye miaka ya hivi karibuni sisi Tanzania tumewekeza sana kwenye masuala ya tiba za kibingwa na tiba bobezi, hususan kwa magonjwa ya moyo. Taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete ina vifaa vya kisasa na wataalamu wabobezi, na ninafahamu baadhi ya raia wa Burundi wametibiwa kwenye taasisi hiyo. Kwa hiyo, Mheshimiwa Rais, kaka yangu, una haja sasa ya kutumia fedha kwenda Ulaya. Ubingwa na matibabu mazuri yanapatikana Tanzania, hasa kwa maradhi ya moyo. Wakati wa mazungumzo yetu pia tumepata fursa kubadilishana mawazo kuhusu masuala ya kimataifa. Mbali na ushirikiano wetu katika nyanja za kitaifa, Tanzania na Burundi tunashirikiana vizuri kimataifa, hususan kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa, ambako mara nyingi tumekuwa na misimamo inayofanana. Hivyo basi tumekubaliana kuendeleza ushirikiano wetu kimataifa, na katika hilo nimemhakikishia Mheshimiwa Rais Ndayishimiye kuwa Tanzania itaendelea kupaza sauti ya kutaka Burundi iondolewe vikwazo. Aidha, tutaendelea kuzishawishi